Kwanza niseme kwamba wizara yetu mpya ya mipango, mahala ambapo mipango yetu inapaswa kuanzia kwa mwakani na wizara mpya ni kuangalia mipango yetu tuliyojiwekea ambayo iko kwenye Vision 2025. Muhimu hapo inasema kwamba tunataka kujenga uchumi shindani, halafu ifikapo 2025 pato letu la taifa ukiligawa GDP per capita, kila mtu apate dola 3,000. Mwenyekiti, ni kwamba mipango hii lazima iwe na sura mbili. Kwanza, mipango na uwekezaji ambao matunda yake yatapatikana kwa haraka sana ndani ya mwaka mmoja miwili, halafu mipango na uwekezaji ambao matunda yake tutayaona baada ya miaka 5 na kuendelea. Sasa uchumi wetu kwa muda mrefu umekuwa kati ya 5% na 6%, na imedhihirika kwamba ukuaji huo wa uchumi ambao tumekuwa nao kwa miaka kati ya 20 na 30 haujaweza kuondoa kwa kasi kubwa umaskini nchini kwetu. Kwa hiyo mipango yetu ni lazima ijielekeze kwenye uchumi unaokua kwa zaidi ya 6%. Na duniani kote wamepiga hesabu uchumi huo lazima ukue kwa kati ya 8% mpaka 10%. Cha pili, ikifika mwisho wa mwaka huu GDP per capita yetu itakuwa dola 1,113. Bado tuko mbali sana kwenye malengo ya dola 3,000. Na mpango wetu lazima ujielekeze kwenye kufuta umaskini. Mipango lazima ifute umaskini. Uwekezaji lazima ufute umaskini. Kwa hali ya sasa umaskini nchini mwetu ni kwamba takwimu zinaonyesha 18.7% ya Watanzania hawa wako below food poverty line, matatizo ya chakula 18.7%. Na kwa matumizi ya kawaida basic needs, yani poverty line, ukichukua umaskini kwenye hiyo ngazi ni 35.7%. Na ukichukua umaskini wote sasa kwa nchi nzima unakuta 13% mijini watu sio maskini, 87% vijijini ni maskini sana. Kwa hiyo mipango yetu ijielekeze kwenye miradi ya kufuta umaskini. Na bado tuna mipango ya malengo ya kimataifa. Niliona hapa wengine wanaongelea utajiri, ili nadhani tusiliweke huko, hatujafikia huko. Kuna tofauti ya utajiri na mtu kuwa na kipato cha kati. Sasa mwenyekiti, mapendekezo yangu ni haya: uchumi wetu ukue kati ya 8% mpaka 10%, na maeneo ya kukuza huo uchumi, la kwanza tuwekeze kwenye uchumi wa gesi za aina tatu. Hii gesi asilia, halafu helium, carbon dioxide na gesi nyingine. Kwa hiyo miradi yetu ingeeleza sana kwenye fedha za haraka kutokana na uchumi wa gesi. Halafu kwenye madini, tukiacha dhahabu, kuna madini ambayo yana thamani na yanahitajika sana duniani, na huko tuwekeze. Mahala pengine penye kupata mapato ya haraka sana ni kwenye kilimo, uvuvi na ufugaji na utalii. Kwa hiyo hivi ndio vyanzo vya vipaumbele vya mapato. Sasa mpango tulionao, mimi ningependekeza haya yote kufanikiwa, lazima tuwe na haya yafuatayo. Lazima tuwe na elimu bora kwa ngazi zote. Elimu bora kwa ngazi zote ni kwamba tumetengeneza sera hii ambayo itaanza 2027 Lakini mwenyekiti, nina wasiwasi kama halmashauri zetu na mabaraza ya madiwani yanaweza yakasimamia utekelezaji wa hiyo sera. Kwa hiyo elimu bora maana yake ni kwamba tupate walimu na wakufunzi walio bora. Lazima tupate vifaa bora vya kufundishia na kujifunzia kama maabara na libraries. Kwa hiyo mipango yetu lazima iangalie nchi ambazo zimefanikiwa. Kwa nchi zingine huko duniani ningechukua nchi tatu, South Korea, nikachukua Finland na Uingereza ambao tumerithi mtindo wao wa elimu. Kwa Afrika hapa, kwa elimu bora sisi hatujawa hata kwenye 5 au kwenye 8 bora. Kwa hiyo ya kwanza ni South Africa, ya pili ni Kenya, ya tatu ni Botswana. Hebu tujifunze kwa nini wao wanasemekana kuwa na elimu bora. Cha pili kwenye mipango yetu na ambacho sidhani kimewekewa sana mkazo ni mambo ya utafiti na ubunifu. Hakuna taifa lolote ambalo linasema lina mipango mizuri ya maendeleo bila kuwekeza kwenye research, development na innovation. Na mpango wetu lazima uonyeshe maeneo ya kipaumbele, focus areas. Mimi ningechukua upande wa kilimo, wa upande wa seed science na technology, ningechukua space science, alafu ningechukua nuclear science na life sciences kwenye mambo ya matibabu na nini. Mipango yetu lazima iseme hayo. Halafu mipango yetu nayo ituonyeshe tuna watafiti wangapi, tuna wataalamu wangapi, na kuna viwango vinatolewa kimataifa kwa watu 1000 walioajiriwa, sisi tuna wangapi? Kwenye bajeti ya utafiti vile vile lazima mipango yetu iongee. Bajeti inasemekana kwamba mwaka jana Tanzania tumetumia dola milioni 870, lakini majirani zetu Kenya wametumia bilioni 2, na duniani utafiti umetumia zaidi ya trilioni 2.5. Kwa hiyo unaona jinsi ambavyo mipango yetu haijaweka mkazo kwenye mambo ya utafiti. Sasa mbali ya hayo, mwenyekiti, lazima twende kwa vitu ambavyo Watanzania wanavihitaji kila siku. Na hapa ninachukua vine tu, ni chakula. Watanzania yote tunayojadili mipango wanataka wapate chakula, wanataka maji, wanataka umeme, wanataka matibabu. Kwa hiyo mpango yetu ishughulikie hayo. Kwa mfano, swala la chakula ni lazima tujue miaka 10, 20 ijayo tunahitaji chakula kiasi gani, na hili tumeliongelea sana. Kingine ni maji, na kipimo hapa ni washauri mwenyekiti, hii hakusema vijiji wilaya fulani imefika 70% sio kipimo kizuri. Hicho ni kipimo cha fursa, lakini kipimo kizuri ni kila ambacho mtu anatumia maji kiasi gani kwa mwaka. Hiyo ndio kipimo kizuri cha kitaalamu. Lakini kile cha fursa, maji yanaweza kuwa mjini, maji yanaweza kuwa kijijini. Fursa inasema 70%, 80%, lakini ukija kwenye utumiaji unakuta iko chini kabisa. Na kipimo cha kitaalamu hapa wanakiita water stress indicator, yani eneo ambalo wananchi hawatumii, mwananchi mmoja mmoja kwa mwaka hatumii zaidi ya lita milioni 1. Duniani huko kitaalamu inasemekana kuna matatizo hapo. Kwa hiyo ripoti za kusema tu 70% haitoshi. Kingine ni umeme. Na haya yote Mheshimiwa Mwenyekiti yako kwenye document za UN Sustainable Development Goals, yako African Union ambayo waziri alisema wametumia, kama ile la umeme ni SDG 7. Sasa umeme nako tatizo ni hilo hilo. Mtu anasema sehemu fulani ni asilimia fulani, lakini sio kweli. Je, ukisema kwamba Musoma vijijini kijiji changu kimoja 75% wanapata umeme, hiyo ni fursa kwamba umeme umekaribia, umesogea. Lakini kipimo kizuri mwenyekiti Ni umeme kiasi gani ambao mtu anautumia kwa mwaka. Kwa hiyo mbali ya kutoa hizi asilimia, waheshimiwa wizara mbalimbali, lakini waende mbali sana, watoe na umeme kiasi gani. Sasa hapa nitakuonyesha mwenyekiti jinsi ambavyo utumiaji, namalizia dakika moja.
Asante, malizia Mheshimiwa.
Unachukua nchi tajiri Afrika ni Seychelles, umeme wanaotumia watu kwa mwaka ni uniti 4640 na GDP yake ni zaidi ya dola 17,000. Unakuja unachukua majirani zetu Kenya, umeme wanaotumia kwa mwaka kwa unit ni unit 180. GDP yao per capita ya Kenya ni zaidi ya dola 2,000. Unakuja Tanzania, umeme tunaotumia zile unit ni 99.6 na GDP yetu ni karibu dola 1,100. Kwa hiyo mwenyekiti, mimi mapendekezo yangu ni kwamba labda nirudie kwa kusema tuwe na mipango ambayo tukiwekeza kwenye kilimo, kwenye uvuvi, kwenye mifugo tutapata mara moja, lakini tuwe na mipango ya kuwekeza vile vile kwenye mabarabara na reli ambapo mapato yake yanaweza kupatikana baada ya muda mrefu. Asante.
Asante sana Mheshimiwa Profesa Sospeter Muhongo kwa mchango wako mzuri.